Mheshimiwa Rais, kwa namna ya pekee kabisa nikushukuru wewe binafsi kwa kuchukua muda wako adhimu kufika hapa ili kuwa sehemu ya tukio hili muhimu la utiaji saini wa mikataba kati ya serikali ya Tanzania na makampuni ya wawekezaji wa madini, hii ikiwa ni shughuli yako ya kwanza ya namna hii katika awamu yako ya sita ya uongozi wako madhubuti wa kusimamia maslahi na matlaba ya Watanzania. Hakika waliodhani tiara imekata kamba imekwenda harijojo, sasa wanaijua tiara na kamba yake umeishika kihaswa. Mheshimiwa Rais, leo iko mikataba minne, mitatu ilikuwa katika dhamana uliotukabidhi, yaani wa Black Rock Mining Limited yenye makao makuu yake Perth, Australia. Na niseme hapa Mheshimiwa Rais kwa unyenyekevu sana, nina historia ndefu na kaka yangu mmoja amekaa pale ya sisi na Perth, Australia. Hawa ndio misionari waliotibia upofu na ukoma katika maeneo tunayotoka katikati ya Tanzania. Nao ni mradi wa uchimbaji wa madini ya kinywe, yani graphite wa Mahenge uliopo wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro kupitia kampuni ya ubia ya Faru Graphite Corporation. Na kwa nini Faru? Naomba Mheshimiwa Rais nisirudie, ameyaeleza vizuri sana mwenzetu. Ya pili ni Strandline Resources Limited yenye makao makuu yake pia Perth, Australia, kuhusu uendelezaji wa mradi wa uchimbaji madini ya mchanga wa bahari Heavy Mineral Sands wa Fungoni uliopo wilayani Kigamboni mkoani Dar es Salaam kupitia kampuni ya ubia ya Nyati Mineral Sands Limited. Na nilikuwa na furaha sana ya kumwona tena kijana wa Balozi Chialo Chialo ambaye alinifuata mara nyingi ofisini kujadili jambo hili. Mungu ambariki sana baba yako huko aliko peponi. Mradi wa tatu ni Petra Diamonds Limited yenye makao yake makuu London, Uingereza, kuhusu makubaliano mapya ya uendeshaji wa mgodi wa almasi wa Mwadui uliopo wilayani Kishapu mkoani Shinyanga kupitia kampuni ya ubia ya Williamson Diamond Limited. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi sana nikushukuru sana wewe kwa namna ya pekee na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutuamini na kutupa kazi hii ambayo mwanzo wake ilikuwa ni kufanya mabadiliko ya sheria ya madini na kutunga sheria mbili mpya. Nikushukuru wewe, nimshukuru John Pombe Joseph Magufuli kwa imani ile na kunipa watu ambao walinisaidia kufanya kazi ile kimya kimya kwa ufanisi mkubwa sana. Profesa Florence Dominic Andrew Makinyika na Bwana Kasmil Sumba Kiuki. Na Mheshimiwa Rais, katika kazi ile iliyosimamiwa kwa ruhusa yenu na Katibu Mkuu Kiongozi John Kijazi, kazi yote hii tulitumia shilingi milioni 11 tu na tulikataa kulipwa posho. Sheria hizi zimeleta mageuzi na sura mpya katika kuhakikisha umiliki, ulinzi, usimamiaji, utawala na matumizi ya utajiri na rasilimali asilia za nchi, na umeleta mwanga na matumaini kwa mchango na faida zinazotarajiwa kwa maendeleo ya wananchi na taifa kwa ujumla. Sheria hizi vile vile zimekuwa misingi na nguzo ya timu maalum ya Rais ya majadiliano katika kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa imani hiyo. Naomba nitoe maelezo mafupi hasa kwa kujua kwamba muda si rafiki. Tulikwisha kamilisha utungaji wa sheria. Tarehe 24 Januari 2020 tulisaini mkataba na kampuni ya Barrick kuanzisha kampuni ya pamoja ya Twiga Minerals, na tulichagua neno Twiga kwa makusudi kabisa.
Twiga ni mnyama ambaye ni alama ya taifa letu, lakini tulimchagua twiga kwa sababu ya urefu wa shingo yake na kuweza kuona mbali, lakini tulimchagua twiga kwa utulivu na madhubuti wake. Tukujua huo ndio mkataba wetu wa mwanzo unaotufanya tuione mbele ya kesho na kesho kutwa, lakini tukiwa watulivu na imara, lakini tukiwa na miguu imara ambayo mtu akichokoza teke lake litamfikisha mbali. Katika majadiliano hayo, Mheshimiwa Rais, pamoja na yote yanayokidhi sheria, wagombanao ndio wapatanao. Baada ya makubaliano, watu wa Barrick walienda hatua moja mbele, Mheshimiwa Rais, na kukubali ndani ya mkataba ule kiingie kitu ambacho hakimo ndani ya sheria, lakini wao walikiamua. Nacho ni nini? Pamoja na malipo yote ya mrahaba, kila kitu, wakasema kwa kila aunzi moja, kwa kila waikia moja ya dhahabu tutatoa dola za Marekani 6 kuanzisha mfuko wa maendeleo. Wagomba nao ndio wapata nao. Kwa pamoja na yote, kwenye kila wakia ya dhahabu inayozalishwa na mgodi wa Bulyanhulu, mgodi wa North Mara na sasa Buzwagi, yote yamelipwa, tunapewa dola 6. Na mwaka 2020 ziliuzwa wakia 650,000. Pigeni hesabu ni ngapi ya ziada katika yale yaliyostahili kwa sheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, katika mazungumzo hayo tumekwenda na sheria, lakini kwa sababu ya mahusiano mazuri, goodwill, tumekwenda nje ya sheria. Ukiacha fedha nyingine, tulipoongea nao kwamba tunahitaji kujenga wataalamu wenye uwezo, tukakubaliana watatoa dola milioni 10 kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, dola milioni moja moja kwa miaka 10 ili kujenga uwezo wetu katika sekta ya madini katika nyanja zote. Mkataba wa pili kwa kifupi sana ulikuwa ni mkataba wa Tembo Nickel ambao umetuwezesha kuunda kampuni ya ubia ya Tembo Nickel Corporation, na tulimchagua mnyama tembo kwa makusudi kabisa. Ule ni mmoja wa miradi yetu mikubwa ya madini, mkubwa kama tembo kule Ngara. Lakini tembo ana faida ya kukumbuka mambo mengi sana ya nyuma na hasahau njia aliyo babu na mabibi waliopita. Na sasa madini haya ya niko yanakwenda kuwa ni madini muhimu sana katika utengenezaji wa magari ya umeme. Na Mheshimiwa Rais, dunia ilipoanza kugundua magari yalikuwa ya umeme, ndio yakaja ya petroli na diesel. Sasa tunarudi wapi tena? Kwenye umeme. Na madini haya na mengine, Mheshimiwa Rais, yatatuweka mahali pazuri sana katika utengenezaji wa magari ya umeme. Lakini na hawa, Mheshimiwa Rais, tukaenda mbali zaidi, tukakubaliana kwamba ili mpewe leseni, kwanza leseni hiyo ipewe kampuni ya Tanzania, lakini lazima madini hayo yachenjuliwe Tanzania. Na ndio maana tukaanzisha kampuni ya pamoja ya Tembo Nickel Refining Limited itakayojengwa Kahama, ambayo ina uwezo wa kuchenjua madini ya nickel, cobalt, copper na hata rare earth hii iliyosemwa leo, na itakuwa na uwezo wa kuchenjua aina zote za nickel ya oxide na ya sulfide, ile ya Kabanga Ngara, lakini ile ya Itiso na Haneti Dodoma, ile ya Dutwa, Simiyu na maeneo mengine. Nimeyataja haya Mheshimiwa Rais, na kwenye hii serikali imepewa asilimia 16 ya free carried interest ambazo ni sio dilutable. Nalo lilikwenda nje, sasa limekuwa sehemu ya mkataba. Mheshimiwa Rais, nije kwenye miradi hii ya leo, na kwa sababu mengi yameelezwa, nianze kwanza na kampuni ya Petra Diamonds Limited. Majadiliano baina ya kamati maalum ya Rais ya majadiliano na kampuni ya Petra Diamonds Limited yalianza tarehe 25 Julai 2019. Kampuni ya Petra Diamonds ni mbia wa serikali katika umiliki wa kampuni tanzu ya Williamson Diamond Limited kwenye mgodi wa almasi wa Williamson Diamond. Tulipoanza, serikali ya Tanzania ilikuwa na asilimia 50 ya hisa na Petra Diamond walikuwa na asilimia 50 ya hisa. Hisa za serikali zilikuwa dilutable. Kila mwekezaji alipoongeza hisa zetu zilishuka thamani, zikashuka mpaka kufikia asilimia 25 na wao zikapanda mpaka 75. Ndio maana hisa za sasa sio dilutable. Katika majadiliano na kampuni hiyo, mengi yamefikiwa, nitayaeleza kwa ujumla. Kampuni ya pili ni ya Strandline Resources Limited. Majadiliano baina ya kamati ya serikali na kampuni hiyo ya Strandline Resources Limited ya Australia yalianza tarehe 9 Julai mwaka 2020. Kampuni hiyo kupitia kampuni yake tanzu ya Jacana Resources Limited ilikamilisha utafiti wake na inakusudia kuendeleza mradi wa kuchimba madini ya heavy mineral sands eneo la Fungoni wilayani Kigamboni mkoani Dar es Salaam, lakini mradi huu unakadiriwa kuwa na uhai wa miaka 6, ni wa awali. Lakini miradi mingine ambayo ikijumulishwa itakwenda kwa miaka 23 ni mradi wa maeneo ya Tanga, mradi wa Tajiri, Bagamoyo na Mtwara, mradi wa Sudi. Kwa tunaanza na miaka 6 hadi 8, lakini kwa jumla itakwenda mpaka miaka 23. Na hawa pia wanachimba aina hiyo hiyo ya madini Msumbiji. Napenda nieleze kidogo kuhusu mgodi wa almasi wa Mwadui ambao serikali tayari ilikuwa na umiliki wa asilimia 25 baada ya kuwa zimeshuka kutoka 50. Katika hilo, kama alivyoeleza Bwana Duffy, tumekubaliana kwamba umiliki wa serikali sasa utaongezeka kutoka asilimia 25 na kufikia asilimia 37 ya hisa zote za kampuni. Lakini pia tumekubaliana kwamba kampuni tanzu ya Willcroft iliyokuwa ikitumika kama mtu wa katikati na hivyo kupunguza kodi na gawio kwa kipindi kirefu cha ubia itafutwa katika mfumo mpya wa ubia. Hapatakuwa tena na mtu wa kati. Lakini pia tumekubaliana nusu ya madeni yote kwenye vitabu vya hesabu vya kampuni ya ubia ya Williamson Diamond Limited ambayo hayakuhakikiwa wala kusajiliwa na Benki Kuu yaliyofikia jumla ya dola za Marekani milioni 259 hadi kufikia mwaka 2019 yatafutwa. Kwa mikopo ya wanahisa, shareholder loans, iliyosalia inayofikia kiasi cha dola za Marekani milioni 128, serikali itapata mgao katika marejesho yote yatakayofanyika sawa na asilimia 16 ya marejesho hayo. Mheshimiwa Rais, na kama alivyosema, sasa madini ya almasi yataongezewa thamani hapa hapa. Haya ya bodi ya wakurugenzi na watu wengine wa kuajiriwa ni kama yalivyoelezwa. Mheshimiwa Rais, katika mazungumzo katika haya pia tumekubaliana kwenye economic benefit sharing. Kwa mfano, kwenye kampuni ya Mahenge Graphite Project ya Ulanga, mgodi huu unakadiriwa kuishi kwa miaka 27, ingawa uchimbaji utakuwa kwa miaka 24. Mwisho wa siku, katika kugawana faida, economic benefits, serikali itapata asilimia 52 na mwekezaji atapata asilimia 48. Nitasoma kampuni hii hii tu ili nisicheleweshe muda. Kwa mfano, watawekeza dola za Marekani milioni 337.43, yani capex. OPEX, gharama za utumiaji, zinakadiriwa kuwa dola za Marekani milioni 2,351,000.16. Sasa mchanganuo wa mauzo ya graphite kwa size mbalimbali, super jumbo, jumbo large, medium na small, tunategemea italeta jumla ya dola milioni 9,619.98 milioni, nadhani ni mabilioni. Sasa mapato ya serikali, maoteo, mrahaba Dola za Marekani 221.83. Inspection fee dola za Marekani milioni 73.94. Service levy dola za Marekani 22.18. Corporate tax dola za Marekani milioni 1,307.01. Kodi nyingine dola za Marekani milioni 4.06. Gawio dola za Marekani milioni 397.12. Marejesho ya mkopo, yani itakayopewa serikali, dola za Marekani milioni 8.48. Jumla ni dola za Marekani milioni 2,322.31. Na katika hilo sasa mwekezaji kwa gawio atapata milioni 2 na themanini elfu nukta nane saba, na serikali baada ya yote serikali itapata jumla ya dola milioni 2,129.42 milioni. Ndio hiyo inatupa serikali kupata asilimia 52, mwekezaji kupata asilimia 48. Kwa upande wa Fungoni, kwa mahesabu haya hayo ambayo naomba nisiyasome kwa sababu ya muda, serikali itapata asilimia 66.4 na mwekezaji asilimia 33.6. Na hii ni kwa mwanzo wa hii ya Fungoni. Tutakapokwenda Tanga, Bagamoyo na Sudi Mtwara, tutafanya mahesabu upya. Na kwa Williamson Diamond tuwashukuru sana, baada ya mazungumzo mengi na marefu na ambayo yameishia kwa amani kubwa sana, serikali itapata asilimia 55, mwekezaji asilimia 45 ya economic benefits. Mheshimiwa Rais, siku ya leo ni yako na ya Waziri wa Madini. Kwa hiyo nisingependa kusema mengi, bali kusema tunakushukuru sana kwa imani yako. Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru sana timu ya majadiliano ambayo nimekuwa nayo katika safari hii mliotukabidhi 2017. Tulikuwa watoto, tumekuwa vijana, sasa ni wazee. Na tulisukumana sana. Na daima niliwakumbusha maneno haya ya Mwalimu, na naomba niyaseme. Tulipofika mahali nilisema, kumbukeni maisha ya baba wa taifa hili, ambao wengine mnayakumbuka mbele ya mbao za madarasa yetu form 1 4 yalibandikwa. Mwalimu alituasa hivi, yani kwa wale waliopata elimu, those who receive this privilege therefore have a duty to repay the sacrifice which others have made. They are like a man who has been given all the food available in a starving village in order that he might have strength to bring supplies back from a distant place. If he takes this food and does not bring help to his brothers, he is a traitor. Similarly, if any of the young men and women who are given an education by the people of this republic adopt attitudes of superiority or fail to use their knowledge to help the development of this country, then they are betraying our union. Julius Kambarage Nyerere alimwambia daima Profesa Mruma, umesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, nchi hii imekupeleka Göttingen Ujerumani, umesoma, imekupeleka Finland umesoma, imekupeleka Urusi umesoma. Tusiporudisha kwa maendeleo ya watu wetu, sisi ni wasaliti. Maneno hayo hayo nilimwambia Florence Dominic Andrew Luoga, nchi hii baada ya kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam imekupeleka Queen's University Canada, imekupeleka Lund University Sweden, imekupeleka Warwick University Uingereza. Tusipofanya haya, sisi ni wasaliti. Na maneno hayo hayo niliyemwambia Adolf Ndunguru, naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha, wewe umepata bahati baada ya chuo kikuu cha Dar es Salaam umepelekwa Harvard, lakini umepelekwa Norway kwenda kukaa kwa mzee profesa miaka miwili, ambaye ndio ametengeneza joint financial iliyoifanya Norway iwe leo Norway inayosimamia mali zake. Tusipofanya hayo, sisi ni wasaliti. Mheshimiwa Rais, kwa moyo wa shukurani kubwa sana kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyetufanya tulivyo, Aliyetufanya tuipende nchi yetu kwa dhati. Leo ninayo furaha kubwa sana kukushukuru wewe binafsi kwa imani kubwa uliyotupa, lakini kwa mafanikio haya tuliyoyapata. Na kwa wale ambao mmesoma tamthilia ya William Shakespeare, The Tempest, kumbukeni maneno ya Caliban aliyomwambia Prospero, "You taught me language and my profit on it is I know how to curse." Lakini kumbukeni maneno ya yule yule Miranda katika kitabu hicho hicho kinasema, "Oh brave new world that has such people in it. You investors and us are the brave people in this new world of credible partnership for the benefit of the people of Tanzania, but also for your shareholders." Mheshimiwa Rais, mimi niliye mtumishi wako nakushukuru sana kwa imani kubwa uliotupa kuendelea na kazi hii, lakini kwa Watanzania wote nawashukuru. Na mwisho kabisa.